Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na mwanadada Paula. Watu wanakuambia kwamba sasa hivi kuna tetesi jamani, tetesi ya kwamba Marioo huenda akawa anamchukua bidada Paula, na hii imekuja tu ni baada ya Rayvanny pamoja na Fahyma rasmi kuwa wametangaza kurudiana na kuwekana public, licha kuwa walikuwa wamerudiana zamani. Watu wanakuambia toka mwaka jana huko walikuwa pamoja, kwa toka kipindi kile Paula anaanza kuleta drama za ajabu ajabu, mara anaacha shule anarudi nyumbani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Rayvanny aliamua kunawa na akaamua kurudi kwa baby mama wake ambaye ni Fahyma. Sasa Fahyma amesababisha Paula pia aweze kuonyesha upande wake wa pili asivyo upoje, na watu wengi wamemkataa Paula, wanasema kwamba ni kiki tu jamani, kwa sababu mara ya kwanza umetengeneza kiki kubwa sana, umefunga ndoa, kumbe ilikuwa ni tangazo. Umefunga ndoa ukaanza kujiita si Mrs nani yule alikuwa anaitwa Mrs Ali, lakini mwisho wa siku hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, ilikuwa sio ndoa wala nini, ilikuwa ni kiki tu. Lakini Asivi pia ameweza kuonekana mahali akiwa anapata juisi yake baridi kabisa safi, akiwa na mwamba, akiwa na Marioo kwa pembeni. Kwa watu wakasema kwamba huenda ni kapo mpya ndani ya mji wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia watu wanasema kwamba Marioo wanasema kwamba mara yuko na Abichami, mara sivi tena yupo na Paula. Je, tuchukue yupo na nani? Tuamini kipi? Tuchukue kipi? Tuache kipi? Hapo ukweli wote tutaupata kwa Juma Lokole, mjomba mtu, ndugu yake na Paula. Yeye anatuambia ukweli, lakini japokuwa Juma Lokole pia sio wa kumwamini 100% kwa sababu sometimes huwa analeta stori zake ambazo si za ukweli. Tuambia kwamba Fahyma na Rayvanny hawajarudiana, lakini Paula nakumbuka zilikuwa ni siku kama vile mwezi mmoja nyuma uliopita, Rayvanny aliweza kumposti Paula kwenye story yake, na Juma Lokole akaja juu na kusema kwamba wamesharudiana, wanapendana, si ni nini, wanataka kufunga ndoa, lakini wapi, kumbe hakuna chochote kinachoendelea. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa na wadaku ikimuonyesha Paula akiwa na Marioo wakiwa sehemu moja safi, wakiwa wametulia, wanapata moja baridi moja ya moto. Tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hii video kuwa imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuangalia wewe kama Paula na Marioo mambo ni moto, Paula na Marioo mambo ni fire, mambo ni moto kweli kweli. Naona mambo yametaradadi, mambo ni mazuri. Sasa huyu anasema kwamba Fahyma ana force tu jamani. Wasema yani huyu hadi akifikisha miaka 30 kine anasema kwamba uchi wa haka toto sasa hivi utakuwa saizi ya jaba. Wanasema kwamba wameona wajipoze kwa hapa, ila cha kumshauri Marioo afiche pesa zake. Huu ni mtego wa mama na mtoto, watamaliza pesa zake zote alafu watakimbia. Wasema mama na mtoto ni wapambanaji sana kwa kweli. Wasema hata ingekuwa ni wewe Paula anaupinduaje? Kwamba hata kama ungekuwa ni wewe Paula unapinduaje? Labda zikianza bajeti ndo shwa unapita kushoto. Paula ni mzuri jamani, kwa hiyo ila kwenye matumizi ndo inakuwa ni changamoto. Wasema eti na yeye anataka kuzima kiki ya mme na mke, kitu ambacho hakiwezekani, atasubiri sana kwa kweli. Wasema huyu Marioo na hii familia ya hawa wadangaji, mama na mtoto jamani, ana hela jamani ya kuwahudumia watu, watachuna hadi ngozi. Wewe jiulize tu, kina Konde Boy walisarenda wakakimbia, afu leo hii Marioo na wewe unataka kujiingiza kwenye kikaango, utajuta kuwafahamu hao watu, utajuta maisha yako yote. Wasema Marioo ana kikao na mdogo wangu Paula mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wasema kuna ngoma inakuja kati ya Paula pamoja na Fahyma. E bwana, kuna so kwamba kuna viungo vitafika mbinguni vipo hoi, hasa vya huyu mtoto. Yaani kwa kweli anajizalilisha, bado umri wake ni mdogo sana, lakini mambo anayoyafanya hata mtu mkubwa wa miaka 50 hajawahi kuyafanya kwa umri wake ambayo yupo nao Paula kwa sasa.
Kwa maana Paula kama ni kutumika ametumika sana, unamaanisha hivyo kwamba kwa umri wake huu mdogo na vitu ambavyo anavifanya kwa kweli kuna watu wakubwa hawajawahi kuvifanya, ila huyu ashawahi kuvifanya. Wasa kama mimi simo jamani, anakuelekea mtoto ameenda kuwa ameshindikana kwanza, alafu anaenda kutushinda hata sisi pia ndugu zake. Wasema kaka anataka naye aone ahonge lenji mbili kwa mtoto wa kike, si ndio? Wasema kwamba sikamolewa hako jamani. Asema nyimbo hiyo inakuja, Marioo kayakanyaga tayari. Kama anataka kupotea basi ajiweke huyo mtoto wa kike, atakimbia na atachunwa kila kitu na ataishiwa. Wasema kwamba anashindana na mwanaume, hakuna mwanaume mdangaji, akumbuke hilo. Mwanamke ukitembea na wanaume zaidi ya wawili utaitwa malaya, lakini mwanaume hiyo tabia huwezi kuitwa uitwe malaya kwa kutembea na wanaume wawili, hakuna. Wasema kwamba watahangaika sana, ila mambo ni forever. Wakirudi huku I'm single again, lazima wahahe. Chui karudi kwenye zizi lake, yani mtajuta sana. Wasema kwamba anashindana na mwanaume, hakuna mwanaume ambaye anaweza kushindana naye wewe mwanamke. Wasema watahangaika sana. Mambo ni forever, na akienda huku kwa Konde Boy wanakutana na single again, kwa manake ni mwendo wa kulia tu na kuhaha. Wasema mtoto mdangaji huyu ni baraa, kumekucha. Lakini wasema hii itakuwa ni video ya mziki jamani, sidhani kama kweli watakuwa wanadeti hawa wawili. Wasema wanyonya damu hawa jamani, ni wanyonya damu wakubwa. Sasa huyo dogo ajichanganye sasa, ajione mkubwa ana hela, akiona mpaka chui anakimbia basi ajue sio mchezo. Hawa watu ni wanyonyaji kwelikweli, wanakula pesa kama mchwa. Wewe jikute na wewe unajua una pesa, wakuchune mpaka uchanganyikiwe. Usema RAYVANNY ashaichezea sasa, ashaichezea sana. Asiva anachezea Marioo. Akitoka Marioo sijui ataingia nani. Mara tusikia Jux alitumia afu akamwacha. Kweli mwanamke huyu binti ametumika kweli kweli na anatumika vya kutosha. Wasi kwamba amechukua nafasi ya kulala na kila mwanaume. Huyu binti atakuja kumaliza mwendo akiwa amechoka kweli kweli. Wasema na bado sisi tunaongezea listi tu mpaka akongoloke, washapigilia sana wahuni. Yaani huyu binti angekuwa na heshima angetulia tu na akapata mwanaume wa kumuoa, la sivyo atazidi kuaibika tu na kutumika kila siku na kuachwa. Wasema hatua so kama nasoma comment jamani. Wasema kwamba kwani si ameolewa huyu binti au imekuwaje tena Marioo? Wasema huyu mtoto asije kutubemendea Marioo wetu bana, tunapenda mziki mzuri. Kwa hiyo Paula apeleke komwe lake huko Chamwino na sio kukaa na makina Marioo, anataka mfanyeje kwa mfano. Wasema kwamba atapelekewa moto kama mamake huyu, atafika mbinguni akiwa amechoka kweli kweli. Wanasema kwani ni dhambi mtu kukaa na mtu wa jinsia tofauti? Tatizo lenu wa Tanzania mnaisigi kila mtu anayekaa na mwanaume basi ni mpenzi wake. Hizo fikra za kijinga za kitoto mnazitoa wapi jamani? Badilikeni basi, mwe watu wakubwa na nyie mjiongeze. Sio kila kitu mnachokiona mnahisi ndivyo hivyo mlivyokiona, mnatafasiri ujinga tu. Jamani sio vizuri, wala sijapenda kuwa mnasingizia vitu vingine ambavyo wala sio poa. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Weka comment yako chini sipita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza tumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe.